Ndio.
Mm.
So tutoke hapo, Ian jo, kulikuwa na hii raya, uliona hii raya inaitwa Okech?
Mhm.
Hii raya ilikuwa shot kwa shingo
Mhm.
during the protest,
Kwa nini? Hapo
during the protest, sindio?
hii raia inaitwaje? Hiyo place inaitwa Imenti. Mm.
So hii raya ilisema ilichapwa risasi ya shingo.
Mm.
Wacha tusome, kuna post ya Charlene Ruto leo kwa generational ceasefire. So Charlene aliandika, "The young leaders have recommended a generational ceasefire. I would partially blame us, the millennials, for the endless and senseless conflict between the senior citizens and young Gen Zs. We, the older brothers and sisters who understand both generations but have failed to mediate for peaceful coexistence, provide leadership and clarity in tough times, and offer our young people guidance on alternatives that don't necessarily lead to violent riots that only end up deepening wounds, encouraging radicalization, and in extreme cases, unfortunate loss of life." Sindio? Then akaendelea, "It's time we embrace a generational ceasefire immediately and onboard more civil and objective driven alternatives like intergenerational dialogues, policy recommendations, and actively lobby for sensible reforms." Then akamalizia na violence, revenge, rage hunting, cancel culture, hooliganism, cyberbullying, and violent riots will only erode our national culture, radicalize our youth, and induce instability. Then in the process akashare photos. So there's a photo of her, there's another photo in black and white, alafu kuna photo ya hii raya isiyo ya kawaida. So hii raya isiyo ya kawaida ni inaitwa Philip Okech. Hii ndio raya ilitandikwa risasi majuzi ati kwa riots, alafu ilikuwa pale kwa hosi ikisema, "Ah, bado Ruto one term."
Mm.
Kwenda huko wewe, hakuna Ruto one term.
Mm.
So this dude, na 'cause nakumbuka nikireact kwa hizo videos, short short, kwa one of the videos I said I don't trust the dude because it didn't make sense. As soon as people shared hiyo raya iki welcome Ruto Homa Bay, iko kwaje, inamwita Ker Ker, inakuwaga leader, yeah.
Mm.
Raya ilikuwa, "Hey, asante kwa kukuja hapa, you leader." Kwenda huko eh.
Mm.
Ker manani.
Yeah.
Yeah, so hii raya walikuwa nataka kutafuta hiyo clip ya hii raya ilikuwa ina claim ati imechapwa nini. Hata nachiki kuna msee ameandika risasi ya shingo na unaongeaje ati if ngumi mbili tu tatu taita mamako je risasi.
Yeah.
Hii raya ilikuwa ina claim ya ilikuwa ina claim ilishutiwa shingo.
Hii ni ile raya ilikuwa inafanya hivi. Ilikuwa ina shake shake hivi kwa ground.
Z
Nakumbuka tukicheki video ama that's a different dude.
that's a different dude. So yesterday he was nini, yesterday he was what is it called, Philip Okech, he was interviewed, alafu ati alipigwa risasi ya shingo.
Oh. Mm. Mm. Na alipigwa risasi. Kwani alizimeza kaa capsules?
So before so ajue ilikuwa ni hiyo zainene, ati Philip Okech, the KU student shot in the neck during protest, had worked with Charlene Ruto.
Yeah.
Hii ni raya ya kawaida.
Mm. Na si kuwa Grace DV.
Yeah, raya sio ya kawaida. Yes, wacha tuisikize, wacha tuisikize.
Unajua kanaweza pita hivi.
Ilikuwa interviewed na Standard, eh?
Mm.
So wacha msikize. Alafu leo ilikuwa na Charlene Ruto. Kumbuka mbeleni kulikuwa na picha za hii raya na Charlene Ruto, alafu ikasema ilitandikwa risasi kifight Ruto.
Mm. Mm.
Alafu sasa leo kuna picha na Charlene Ruto. Wacha tusikie ile after ipigwe risasi ya shingo.
Oh.
Allow me to begin by thanking the God of comrades for taking care of me in this moment. Yes. So that I can stand on my feet and talk to the great people of Kenya. Yes. Allow me to begin by sending a warning. Yes. To the so-called Commander-in-Chief, the President of the Republic of Kenya. One term. One term, William Ruto.
One term.
We are tired as the young people of this country. We want to tell you that this country does not belong to anything or anyone born of a woman. This country belongs to our forefathers. This country belongs to the future generation and us, the citizens of this country.
Yes.
We want you to take
So hii video si clear, but mmesikia, "I want to talk to the so-called commander in chief, the Chief Justice, nini, William Ruto."
Mm. Mm. Mm.
Hii raya ilikuwa ina hangout na Ruto Homa Bay, alafu one minute imepigwa risasi ya shingo, alafu imetoka hosi imeenda kuhangout na Charlene.
Mm.
Wanatuchukua kama mafala kwenda huko.
Yeah. Huyo ndio atakuwa face of intergenerational talks. Eh? To make it like, he also, he was, what is it called? A demonstrator but now reformed and ready to work with the government. Tunajuanga hizi vitu vile zifanya kazi.
Yeah.
Plus, if it's any ceasefire, going back to your statement ya nani, ya Charlene, eh? If it's any ceasefire is from the government, sasa tumefanya nini?
So but what I'd want to know, what were they trying to achieve with this fake shot? Yeah, mpigwa risasi ya shingo. So what were we supposed to see with this? Eh? See, understand?
No, mi sijui, like alitake the nini for and then I think walikuwa wataka kumuse for later and then maybe it backfired or something.
Kuzira iko.
I don't know, because you cannot be shot kwa shingo na unaongea.
Lakini nani anamtetea? Anaitwa nini? Achikeba Maverick ameandika, Charlene has used an old photo intentionally when the comrade was confused and hungry. Alikuwa maandamano Tuesday and he was shot. Huyo kijana yuko Kenyatta Hosi hata saa hii. Go check. Alafu iko kwa Charlene lies like the dad. Fuck. Udem sajanga vitu hiyo sema. Kuna kitu amemalizia nayo hiyo statement siwezi sema, but anaclaim raya kuzi raya nani alienda kuiona. Acheki hapa ikiwa na Babu Owino. Acheki. So sijui, but I don't know. I don't trust the dude. Like I don't. The fact ulikuwa a few weeks ago ulikuwa welcome care. Yeah, care ni hiyo jina. I think it's some form of respect kuita mtu care.
Okay.
So ilikuwa imeandika hiyo story ya Care William Ruto. So I don't trust the dude. But that was interesting. Like ira imetandikwa risasi ya shingo alafu wacha nicheki posta ilikuwa ni karibu Homa Bay Care. Nacheki.
Yeah. Okay. You see the dude?
Karibu Homa Bay Care. That's that dude.
Okay.
Yes. So kuna hiyo.
Acha akewe sasa.
That was interesting. So sijui jo. I don't know what's happening with that. Teddy Bruce, asante for nini? Teddy Bruce pia amerusha zile za kigun. Asante jo. Yeah, najua hizo za kigun pia ni poa. Zile za toa, toa ndugu toa dada.
Ziko fiti. Toa ndugu, toa dada.
Hey, mia ni poa.
Like kuna raya ngapi hapo?
But don't be a goon, man. Don't be a goon.
11
1188. It's so interesting that Twitter ndio inakuwaga biggest watch live.
1188. Na yes.
So 839 watching on Twitter, 348 watching on YouTube. Damn.
Yeah.
Watu wa Twitter, kwa unaweza switch to YouTube utakuwa umetusaidia je. YouTube ni inakuwaga nini?
Yeah.
But yeah, so tubonge juu ya vitu zingine. Entertainment wise, what are you watching? What are you
What am I trying to watch? What did I watch? Nimewatch nini majuzi? Did I? I think I've been so nini na hizi maandamano. See, I told you mi TV si yangu siku hizi. Kuna kamsee kako hapo every time naeka even a highlight ama nini kiwasha weka Cocomelon. Okay, you are lucky. Yeah. But it's only that kako hiyo age, that curious age. So tu vitu zingine na angalia tu kwa nini ndogo. That's painful.
Yeah. Yeah.
Imagine niko tu hivi leo kako na remote kamekaa chini. Yeah, damn.
Oh, but I understand, man.
But last week sijakuwa nini.
Ninajua.
Ah, tuseme this week. I think nimekuwa tu more absorbed na from last week tuseme Ojwang and then hii story ya nani Boniface and then the whole conversations that be yeah. Leo nimetry kuwatch leo game yetu hapa tumetandikwa kama burukenge.
Oh, leo. Okay.
Yeah, maisha 3-1.
Hizo jo.
Ah, no. But we played badly, vibaya sana. We underestimated that team. They capitalized on our lack of seriousness. And yeah, now tumejipata in a tricky situation.
Okay. Nini kuna nani anaitwa JN ameandika mwafu kuja DC tufanye Occupy White House na ulete huyo jamaa wa mlima na ile raia isiyo ya kawaida. Tunatry kuona hivyo. We are really thinking of at least kwenda Middle East this year, si ndio?
Yeah.
Fikiria kwenda Middle East this year.
It's going over there.
Kuna mse pia anatuambia anaweza tugetia tikiti tatu za kufika Australia. So tukipata chance tunaweza kuja Australia tukiweza kupata visa, because of course it's one thing kupata tiko, it's another thing kupata visa.
Yeah.
Hopefully tukikuja, of course it would be fun to do podcasts tukiwa watatu on the road, eh? That would be interesting. And yeah, pod on the road.
Pod on the road.
So but ya Middle East ndio tutajua nayo hiyo ikihappen inamaanisha pia hizi zingine zita happen, sindio?
Yeah.
So we'll see that, we'll see that. And nani tena pia kuna mse amesema yuko MN maforeign, uko MN moja ama uko MN gani?
MN ni Minnesota.
Ukisikia MN unajua ni wapi? Yeah.
Okay. Yeah.
Iko Nini mkiwa Minnesota tokeni tupige convo maforeign pod. Yeah.
Yeah.
Minnesota of course musemaga nataka kuivisit, unajua because of which rapper?
Minnesota. Nani? Slug.
That farm in Minnesota. Yes, Slug then.
Yeah, Slug. Yeah.
One of the best rappers to ever exist on earth. And by that I don't mean, unajua raya usikizaga akina Kendrick and what, kisikiza Slug, Slug will mean nothing to them. Uslug atakuwa kwa pada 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 pada.
Slug is deep.
But Slug ni mse, the sort of dude who you feel like he's talking about your life. Najua ka ile moja mupendaga na hii moja wewe kwako itarelate kabisa, ile line yake ati "My son thinks I'm the coolest thing in the world and that's because he's too young to fall in love with girls." Najua that shit is as soon as your son notices.
Yeah.
So yeah, kuna hii ngoma alidu inaitwa 51.
Just another dude, eh? Mm-hmm.
Hiyo bongaga juu ya like different stages of his life. So at 11 what he used to do, at 21 what he used to do. So unajua 21 ndi alipata mtoi wake wa kwanza. By the time alikuwa na do album alikuwa 51.
Mm.
So you can try kuimagine like the way huo mtoi sasa yuko 30.
Yes.
Cheki. Now for someone like me who used to listen to him like back in the days, I can just feel like, damn, this the evolution and what.
Yeah. No. The evolution.
So yeah, that's Slug. So Slug is one of those rappers fanyaga like hata nikienda, if I was in Minnesota and there was a Slug concert, I'd want to go to it.
Oh. Yeah. Mm.
Like I'd want, because probability of pia getting shot is very low, because fan base yake ni mostly ni
Mm. Ni walk.
but pia ni white kids.
I wouldn't say walk music.
Takuwa ni white kids, so nitakuwa hapo nikilook weird, because just Slug waga, unajua raia wagati ni half white.
Mm.
I think ni quarter white, I think, because grand budake ndio black.
Ah, it's two. Ah.
So grand buddha ni black, budake ni pointy, alafu madhake ni white. So yes.
Oh. Because the nini, I think one of the favorite lines ni kuna part you sema, I keep the shoes laced up in case the people I love, just in case the people I love come to shoot the place up.
Yeah, najuanga you keep the shoes laced up. Yes, yeah.
Yeah.
Yeah, that dude has a lot of those lines.
So it leaves you thinking like, damn, okay, so nile just wary of the people surrounding you. Sati people just come and shoot the place up. Nile, you're just looking over your shoulder. You're not trusting
Alafu hata kulikuwaga na ile ati "Put my headphones on for this world I ignore."
the environment you're in.
Nangaga shit.
Mm.
Woke up around 11 o'clock, but naked except I was wearing my socks.
Mm. Yeah. Yeah.
Sinilikuwaga na hiyo, "What do we have here?
Yeah.
We have a little motivation. Ain't nothing wrong with a little morning masturbation."
That's a little masturbate.
Yeah. When I used to hear that shit, I was like 20, 21 years old.
Oh, mm.
I was there like, yes, ain't nothing wrong with that.
Yeah, you know, you're just
Yeah, this was before Amerix conquered the internet. Yeah.
we uko na zile za unatry kunini ku no, dudes ukiongea about kunyongo na kashif kunyongo.
Yeah, si pia nilikuwaga hivo. Siku za kwanza kabla nikam ni embrace like hip hop 100%, eh? 'Cause hip hop tu ndio ilifanyaga nikajua it's a normal thing. Like I used to think this is some shit that it's just me and some weirdos that do it.
Mm. Mm.
So nilikuwa na kashifigi sana till nikasikia rappers, najua like kulikuwa mpaka hata na kuna ngoma tu ya jacking off inaitwangwa Hands On Experience ya Raya Tatu, inakuwaga ni Mr Eon High and Mighty featuring Cool Keith na dem anaitwa Jean Grey.
Eh. Mm.
Inakuwaga tu juu ya jacking off. So yeah, kulikuwa na hivo shit the rapper say beating my meat till whatever.
Mm. Mm.
So they made me realize it's a normal thing. That's why muchekaga sana nikiona raya ziko pale Kwa internet uko like it takes away your soul, it does this to your soul.
Mm.
Nakumbukaga ile ya nani, ile ya anaitwa nani huu msee mwingine ya asante sana nani kwa kugift hizi raya za kawaida membership, eh?
'Cause yeah, my foreign. Ila maforeign.
Maforeign, yeah, maforeign, but yeah, vile nimesema jo, Minnesota. Hopefully next year, na hope unajua saizi nasemekana US wanacheck social media za watu, mwitaga Trump clown.
Mm.
Hopefully next year sitastopishwa kwa entrance, but next year I really really want to be around.
Yeah.
Na hope kutakuwa na game moja as empty as hizi games zina happen za FIFA Club World Cup.
Mm.
I'd want to watch one game ya World Cup, niseme nishai watch hii game ya World Cup. But kitu fani ni next year nataka nitafute visa pia ya Canada, nione kama naweza ipata.
Mm.
Yeah. Mexico mtu anahitaji visa ama zi?
Mm.
'Cause naweza taka nichape hizo raundi zote jo, nione Canada, nione Mexico, alafu sasa nirudi Kenya jo.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Nacheki, 'cause of course final sitaweza kuiafford.
Hey, by the way, do you need the visa ya Mexico?
But Mexico, of course Mexico naweza taka kwenda cheki hivi, game iko hapa, alafu nini iko pale nitoa hoteli, alafu airport iko pale, alafu nikimaliza ni natoka.
Mm. Eh, mm,
Sitaki story mingi jo. Damn. Hey, Mexico jo zapata jo siku the cartel zimeamua like acha kalilishwe hii siku jo.
eh,
Kawe ni Mkenya na ushaenda Mexico jo, tuambie, especially Wakenya wako US, wasi wako Texas. I think Texas wagaina, Texas iko na any border na Mexico?
mm, mm.
I think El Paso ama kina El Paso ni
El Paso.
ama California. Ka uko States tuambieni jo. Naweza taka kujua jo mtu ashaienda huko kwaje. Kwa sisi tunaonaga tu crime ya nini jo.
Yeah, maze. Mm,
Tunaonaga tu hiyo crime ya 'cause wale wasee jo the cartel. 'Cause kuna kuwaga na hiyo reasoning ya wasee ati I'd rather live one day as a king than live very long as a slave.
mm.
So hiyo ndio kitu hutumiaga kunini. Ni kitu hutumia ku, what is it called? Ku commit hizo crimes and whatever. Yeah. Aya, Mato anasema hapo you need a visa.
You need a visa for Mexico.
Hiyo naweza tafuta nikiwa Kenya 'cause nataka tu kuona.
Mm. But I can't kuwa that hard. Is it that hard?
Yeah.
But you must.
Mexico might ask you to get a US visa first. I have the US visa.
That's ironic.
So niko na hiyo
Even now.
US visa. Si iko, si itakuwa siko nini for 5 years.
It's still yako is still valid.
Yes.
Yeah.
So ina expire 2028. So nataka niitumie next year mara moja, alafu hiyo 2028 pia I think nitaitumia mara moja, ama 2027 naweza itumia next year na nini, 'cause nataka kuitumia.
Oh. Mm. Mm.
Alafu kuna Nyatsimba mtoto anasema with the US visa you are good. I just want to see Mexico and then come back. I'm not trying any.
Mm.
Pia Canada nataka kuicheki. Majuzi nani ametumia video fulani, nilikuonyesha?
Mm.
Zisikuonyesha. Kuna video fulani nani alituma jo.
Mm.
Asi wawili jo. Asi wawili anaitwa nani jo? Ogato na Nyerere.
Mm.
Yeah, walikuwa hapo na zile za iko nini, okay, hizo masai za Canada.
Mm.
I want to see, just see whatever. Of course mi narudi home.
Oh, aki drive.
Azi walikuwa na play game place fulani kumejaa Kenya.
Oh. Okay.
So visa ya Canada can help uende Mexico.
Okay. Ah, nice. That was nice.
So hopefully I'll see those two countries after January.
Mm. Mm.